إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد من الله علينا في هذا اليوم زيارة إخواننا السلفيين أهل السنة والجماعة في هذه المحافظة، ألا وهي محافظة طابورة، وزيارة هذا المركز المبارك حرسه الله تبارك وتعالى وسائر مراكز السلفيين، فإن هذا مما يدخل السرور في قلوب المسلمين زيارة إخوانهم. Hakika Allah ametuneemesha siku ya leo kufanya ziara na kuwatembelea ndugu zetu masalafi ahli sunnati wal jamaa ndani ya mji huu wa Tabora, na kubwa katika hizo neema ni Allah kutukirimu kuitembelea markazi tukufu miongoni mwa marakiz za ahli sunnati wal jamaa. Jambo hili ni katika mambo yanayoingiza furaha katika nyoyo za ahli sunna wal jamaa, kutembeleana na kuwatembelea ndugu zako. Hili ni jambo la kheri na ni jambo ambalo linafurahisha masala ya kutembeleana na kufanyiana ziara, kwani katika kutembeleana ni sababu fi taqwiyati almahabba wal ulfa fima bainahum, ni katika sababu kubwa ya kuyatia mapenzi yao kwa ajili ya Allah baina yao, sababu ya kupendana na ni sababu ya kuungana na kuimarisha umoja wao na mshikamano nao. Lakini pia ni katika sababu kubwa za kutafuta ilmu, wa min a'zami adabi talabi ilmi arrihlatu ila talabihi, miongoni mwa adabu kubwa za kutafuta ilmu ni kusafiri kwa ajili ya kuitafuta ilmu. Sawasawa umetoka kwenda kufanya da'wa, lakini pia inaingia katika safari ya kutoka kwa ajili ya kutafuta ilmu. Haya yote ni yanapatikana katika faida za kutembeleana. Mimi ndugu yenu Abu Abdurrahman Shafi'i Mahdi Mustafa, niko Mwanza, msimamizi wa Markaz Yahya bin Ma'in. Ninapofika mahala lazima niulizie ndugu zangu, Siwezi kufika sehemu kuna ndugu zangu nikapita hivyo hivyo. Na ndugu wanaotangulizwa kwanza ni ndugu kwa ajili ya dini, ndugu wa dini. Kama ndugu wa damu ana dini, huyo anatangulizwa pia zaidi. Lakini kama ndugu ana dini, lakini pia kuna ndugu wa damu dini hana, anatangulizwa ndugu kwa ajili ya dini. Bali udugu wa dini ndio sababu ya kubaki udugu wa damu. Bila kuwepo udugu wa dini hamna faida ya udugu wa damu, na udugu wa damu unaishia duniani, baada ya kufa hamna tena udugu wa damu. Kinachosaidia ni udugu wa dini. Ndugu wa damu anaweza akakunusuru katika dunia, ama akhera hamna faida. Kwa hiyo udugu wa dini ndio unatangulizwa. Ukiimarisha udugu wa dini, basi udugu wa damu pia utaimarika. Kwa hiyo unapofika sehemu, umefika Mwanza, watafute ndugu zako wa dini masalafi. Usijisikie mnyonge kwa sababu umeingia Mwanza hauna ndugu, huna mtoto wa shangazi, hauna kaka, hauna mjomba, ukajisikia mnyonge ukaishia gesti ukaondoka zako. Hapana, tupo ndugu zako katika dini hii, na udugu huu una thamani kuliko udugu wa damu. Kama vile mimi nilipofika hapa Tabora, najua kabisa kuna ndugu zangu wa dini na kuna mahala najua wanapatikana. Wanapatikana wapi? Katika kituo hiki, kituo ambacho alhamdulillah ni katika vituo vya Ahli Sunnati wal Jamaa, vituo ambavyo vinahudumia da'wa salafia, vinahudumia Uislamu wa kweli. Ndugu zangu, ndani ya muda huu mchache napenda tukumbushane kuhusu jambo moja. Napenda tukumbushane kunako jambo moja la muhimu sana katika maisha yetu ya dunia. Jambo lenyewe nitataja au tukumbushane kunako asbabu imtinai nnasi fi qabuli lhaqi, miongoni mwa sababu zinazowapelekea watu wengi kuikataa haki na kukataa kuifuata haki. Kwa nini watu wanaikataa haki na wakati mwingine wanaijua kwamba ni haki? Sababu gani zinawapelekea watu wasiifuate haki? Na kuna wakati wanapenda haki, na mkuta kabisa mtu anaipenda haki, sura yake inaonyesha kwamba yeye anaipenda haki, lakini sasa kwa nini haifuati, haibebi? Kuna nini? Kwa sababu bila kukumbushana kwenye hili tutakuwa hatujasaidiana, na lengo kubwa tusaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa. Hasasa ahlusunnati waljamaa wana huruma kwa watu kuliko watu wa aina yoyote ile. Ahlusunnati waljamaa arhamu nnasi bilkhalq. Ahlusunna wana huruma sana kwa watu, wanawahurumia watu, na miongoni mwa alama za huruma yao ni kuwalingania, kuwatoa katika ushirikina ambao utawaangamiza na kuwaelekeza katika tauhidi itakayowaokoa. Ni kuwatoa watu katika bid'a zitakazowaangamiza na bid'a zinazowagawa na kuwapeleka kwenye sunna itakayowaunga. Hakuna sababu inayowagawa watu kwa kasi kama kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kuacha njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu miongoni mwa kazi kubwa alizoacha amezifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutuunga, kutufanya kuwa wamoja, kuondoa farka baina ya Waislamu, kuziunga nyoyo zao. Hii ni neema kubwa aliyotuneemesha Allah tabaraka wa taala kwa kumtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuunge tuwe wamoja, na ndio maana Allah akatuambia, wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum. Kumbukeni, Allah anawakumbusha maswahaba ambao Mtume alitumwa wakiwa hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya mtume walikuwa na mavita na ugomvi wa ukabila. Mtu anataka kabila lake ndo litawale eneo, kabila lake ndo lionekane linatawala, lina utukufu. Anapigana kwa ajili ya kutangaza familia yake na ukoo, mashujaa wa ukoo, mashujaa wa familia. Watu wanatawala kwa nguvu na mabavu, wanauana, vifo vinakili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja alikuta makabila mawili ya Kiarabu yana uadui mkubwa mno, Al-Aus wal-Khazraj. Allah tabaraka wa taala akaunga nyoyo za haya makabila mawili baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo basi, sunna, miongoni mwa sababu kubwa za sunna ni kuwaunga watu, kuwaunganisha watu, na hili kila mmoja analikubali. Sasa kwa nini watu sunna waitaki? Kwa nini watu hawataki haki wakati wanajua haki ndio inawaunga watu? Haki ndio inawaunga watu, haki ndio inawaweka watu kuwa wamoja, haki ndio inadumisha ndoa. Kama mume hayuko kwenye haki, mwanamke yuko kwenye haki, hawawezi kudumu hawa. Haiwezekani mtu wa haki na mtu wa batili wakaishi sehemu moja hata siku moja. Nabii Nuhu alayhi salam, kwa sababu ni mtume wa Allah, alikuwa ameisimamia haki, mkewe yuko kwenye batili. Ilifika muda Allah akawatenganisha, huyu akamuondoa. Kwa hiyo Allah katika hikma zake haweki pamoja haki na batili, atazitenganisha, ima awatenganishe hapa duniani au awatenganishe kwa huyu mmoja abaki duniani, mmoja aende akhera. Lakini hamwezi. Ukiona unaishi na mtu yuko kwenye batili, moyo wako umetulizana na yeye, unajisikia furaha, haujisikii kigugumizi chochote, na wewe jichunguze. Wewe waishi miaka miwili, mitatu, minne, mitano, sita, saba, mkeo haswali, hajistiri, anazurura hovyo, na wewe umeridhika, jua na wewe una matatizo. Hiyo ni alama ya kujichunguza na kujihukumu kwamba na wewe ni wahovyo. Mwanamke anaishi na mwanaume mlevi, haswali, hafanyi ibada, yeye anajistiri huyo mwanamke, kuja darasani anaondoka, mme wake wameridhika na maisha yanakwenda miaka 5, 6, 7, jua na huyo mwanamke na shida, kwa sababu Allah anasema liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Allah aweze kutenganisha vichafu katika vizuri. At-tayyibatu, wanawake wazuri, litayibina, ni kwa ajili ya wanaume wazuri wasafi. Wanawake masafi Allah amewaumba kwa ajili ya wanaume wasafi. Watayibuna, na wanaume wazuri wasafi, litayibati, ni kwa ajili ya wanawake wasafi. Walkhabithatu, na wanawake wachafu, lilkhabithina, ni kwa ajili ya wanaume wachafu. Huwezi ukajiliwaza kwa ujinga eti hata na mtume Nabii Nuhu na Nabii Lut waliishi huyo haswali, ilifika muda Allah akawatenga. Lakini yule ni mtume. Allah tabaraka wa taala anataka kuwaonyesha kwamba na yeye ni mwanadamu, yale yanayopata wanadamu katika maisha yao ya mitihani kupitia wake zao, pia na hawa yanawapata. Lakini mtume wa Allah tabaraka wa taala, ndugu Waislamu, kwa nini watu hawaitaki haki? Kwa sababu wakati mwingine usipopata maswali majibu haya, wewe mwenyewe unailingania haki unaweza ukaacha. Nafika tu unakata tamaa, basi kwani bana Mijitu mimi imeiongoza basi sikia moja inatafuta pepo. Simenielewa? Hapana, mtu wa haki haachi kutangaza haki kwa sababu watu wa batili wamekataa kufuata haki. Utakuwa na wewe hujaijua haki. Takiwa uthibiti kwenye haki. Ndugu Waislamu, kabla sijaanza kutaja hizo sababu, haki ni nini? Tukizungumzia hiyo haki ni nini, kwa sababu lazima tuelewane hiyo haki, kwa sababu anaweza kila anayekuja na dai yuko kwenye haki. Akisimama sufi anasema kwa nini watu hawaji kwenye usufi? Kwa nini waikubali haki? Akaita usufi wake ni nini? Ni haki. Simenielewa? Aya, akasimama ibadhi na yeye akaita uibadhi wake kwa nini? Ni haki, hali ya kuwa uibadhi katika miongoni mwa fikira zao ni alkhuruju ala ulati al-umur, kutoka kwa watawala wao. Na ndio maana maibadhi ni ndugu na makhawariji. Maibadhi ni kuwakufurisha maswahaba, wanakufurisha maswahaba isipokuwa kidogo. Maibadhi wana fikira za kuabudu makaburi, za kupinga baadhi ya sifa za Allah tabaraka wa taala. Sasa uibadhi, na yeye anaweza kusimama akalingania uibadhi. Kwa nini ibadhi watu waikubali ibadhi? Akaona ibadhi ni nini? Ni haki. Simenielewa hivyo? Lakini khariji, al-khariji, mtu khariji anayekufurisha Waislamu bila msingi, na yeye anaona kwa nini watu wafuate ukhawariji, kwa nini anaona ni haki? Simenielewa? Kila mmoja katika dawa mtu anazozifanya anaweza akajiuliza kwa nini watu hawaikubali haki? Na kawaida watu wa batili, batili zao wanaziona kuwa ni haki. Lau wangekuwa wanaziona ni batili, wasingekuwa wanazitangaza, wanazipa majina ya haki ili watu wazikubali. Leo ushirikina unaitwa dua ili upewe sura ya haki. Mtu anaroga hadharani, anasema anaomba dua. Na hapa Tabora ninyi ni mashahidi wa hayo. Yaani mtu anasimama anawaroga watu, alafu huo urogaji anauuza, urogaji wa 200,000 wa 300,000, alafu anadai anasoma dua. Dua zime uchawi unapewa sura ya dua. Uchawi wa Kiislamu wanauita dua. Kule kwetu kuna bwana mmoja anaitwa, kule Mwanza kuna bwana mmoja anaitwa Abu Jadawi. Anajitangaza kwenye ma YouTube, ana channel mpaka nini, mpaka waganga siku hizi wachawi wana machannel ya YouTube. Wewe fikiri uchawi unakaa tu vijijini na mapolini tu. Uchawi mpaka kwenye YouTube humo, uchawi mpaka kwenye Twitter humo, mpaka kila mitandao. Yule anajitangaza. Alafu kila anachokifanya anasema anaomba dua. Dua yenyewe anafanya zinguo la mwili. Zinguo ina maana anaufunga mwili wako mbali na nuksi, anauwekea kinga. Anakutuma mayai unaleta, anakutuma ndizi unaleta, yaani vile vitu vitamu vitamu, matunda. Maana anakutuma maepo unamletea, anakutuma sijui nini unaleta, anakutuma mbuzi, ng'ombe, unafanyaje? Anavichinja vile, anajikurubisha kwa mashetani ili afanye mambo ya hovyo anayoyaona. Eti anasoma dua na kunyanyua na kidole. Huyo unaweza kukusomea dua ukaswali angani angani. Hiyo dua uchawi, uganga. Sasa na hawa wachawi pia wanauita uchawi wao kuwa ni haki. Firauna aliyedai ana rabbukumul a'la, anawaambia watu wake wama ahdikum illa sabila rashad. Simeelewa? Kwa sababu ameanza huko dharuni aqtul Musa waliyad'u rabba. Firaun anawaambia watu wake, niacheni, nipeni, niacheni nimuue Musa na watu wake. Amuombe Mola wake, niacheni. Nani kakushika Firaun? Huyo hapo Musa. Hakuna aliyekushika, unasema niacheni. Lakini dharuni aqtul Musa waliyad'u rabba. Inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi al-fasad.
Eti Musa nabii wa Allah anadhihirisha ardhini uharibifu, alafu yeye Firauna anasema nawaongozeni katika njia ya uongofu. Huyo ni Firauna aliyesema ana rabbukumul a'la. Sasa leo kwa nini kila mmoja asidai kwamba yeye yuko kwenye haki? Lakini haki ni nini? Kwa sababu si sawa kila mtu ukampa kwa madai yake, lazima uwe na vipimo. Simenielewa hivyo? Kwenye Uislamu watu wanataka hivyo. Jamani Waislamu tuache, tusisemane. Sisi sote la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ina masharti yake baba, sio la ilaha illa Allah tu, masharti yake na la ilaha illa Allah. Sote tunaangalia kibla, kitabu kwetu, tusisemane. Kila mmoja apite njia yake, kwa sababu sote tunaenda shamba moja. Huyu akipita huku tutakutana shambani, mwingine haendi shambani, wewe anaenda kwenye damponi, kwenye dampo, haendi shambani. Kwa lazima tumuongoze njia kufika shambani. Lakini kwenye dunia lazima njia iwe moja. Kwenye dunia wewe unataka kuwa injinia wa ujenzi, lazima upite njia ile ile aliyepita babu yako kwenye uinjinia. Usome, uende chuo cha uinjinia, umalize, upate cheti chako, uwe injinia. Ndio maana utakuta mainjinia 20 wanapatana kwenye taaluma zao, wakiongea kitaaluma wanaelewana, kwa sababu mifumo yao ya usomaji wa injinia ni umoja. Kwa nini useme kwamba wewe somea kilimo na huyu somea hivi, tutakutana kwenye uinjinia? Mbona mnakubali kila mmoja apite njia sahihi ndio mfikie lengo moja? Kwa nini kwenye dini huyu awe tablighi? Eti tablighi naye akufikishe kwa Mtume swalla sallam, huyu ikhwani, huyu khariji, huyu hizbi, huyu ibadhi. Katika kikundi kinachokuja kwa kasi ni maibadhi, na maibadhi ni katika maadui wakubwa wa dini ya Allah tabaraka wa taala. Ni watu ambao wako fikra chafu katika akida, katika manhaji na mitazamo. Na ndio maana utakuta makundi haya yanapokuja, yanakuja yanaungana. Anakuja ikhwani, Ikhwanul Muslimun, Ansari Sunna, Ansaru Sunna, na wao kila mmoja analeta fikira zake. Sisi hapana, lazima tuelewane. Kabla ya kuelewana katika njia, tuelewane njia ya haki ni ipi. Wanasema ahlul ilmi, njia ya haki ya ikhwani au haki huwa kullu ma jaa fil Qur'ani was-sunnati min al-aqaidi wal-ibadati wal-muamalati wal-akhlaqi bifahmi as-sahaba, bifahmi as-salaf as-salih min as-sahabati wat-tabi'ina wa a'immati al-huda ila yawm ad-din. Haqi kullu ma jaa fil Qur'ani, kila kilichokuja ndani ya Qur'ani, wasunna, na ndani ya sunna kwenye hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakafahamu hivyo hivyo waliotutangulia kwenye huu Uislamu, waliotutangulia kwenye Uislamu huu. Tusidanganyane, kila watu wana watangulizi wao, mambo ya dini na dunia. Hata jambazi ana salafu wake kwenye ujambazi. Sasa sisi kwenye huu Uislamu, nyinyi Waislamu mnaosema kwa nini tumegawanyika, turudi tuseme hatuna watangulizi sisi. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote hao, kikundi kilikuwa ni kimoja tu, ni Waislamu. Ambaye si Muislamu ni Yahudi. Hapakuwepo kikundi kingine, walikuwepo Waislamu. Na ndio maana tukisema zama za masahaba palikuwepo Hizbullah na Hizbu Shaitan. Hizbullah ni Waislamu wote zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zama za masahaba, hapakuwepo nani, hapakuwepo nani, hizi hao masahaba.
Pamoja kwamba walikuwa wakikhtilafiana baadhi ya mambo, lakini walikuwa ni kitu kimoja. Hao ndio walikuwa wanaitwa aljamaa, umoja, kwa sababu hapakupatikana vikundi baina yao. Wote walikuwa ni kitu kimoja, Waislamu mmoja. Palikuwa kuna wanafiki ama Mayahudi na Manaswara, hakuna kikundi kingine. Palikuwepo ni masahaba, alafu kiongozi wao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio watu ambao hawakugawanyika, walikuwa kitu kimoja na ufahamu wao ulikuwa sahihi na walikuwa ni wa kweli, mpaka Allah akatukuza yaliyomo ndani ya nyoyo. Hakuna mtu anaweza akamtukuza mtu yaliyomo moyoni. Tunatukuzana kwa yale tunayoonyeshana wazi. Ukimwona unasema huyu kweli, alhamdulillah, huyu sana. Ama kumtakasa yaliyomo moyoni huwezi, kwa sababu huoni, hujui hayo. Lakini Allah aliwatakasa maswahaba kwa yale yaliyomo moyoni, kwa sababu anazijua, ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi sudur. Allah akasema fa'alima ma fi qulubihim, Allah aliyajua, aliyatambua yaliyomo ndani ya nyoyo zao, kwamba hawa nyoyo zao zimebeba ukweli. Ndio maana akatutaka tuwe katika wao na akawapa sifa ya ukweli, akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, kuweni na wakweli. Wakweli ni watu gani? Ni maswahaba. Sasa ili migawanyiko iondoke, ibadhi njoo tukae hapa ili tuchambue uibadhi kwa Qur'ani na Sunna na ufahamu wa hawa. Nani alikuja na uibadhi kama si Abdullah ibn al-Ibadhi al-Khariji? Sasa wewe tablighi njoo tukae tuchambue utablighi kwa Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa hawa masahaba. Je, walikuwa kulikuwepo kikundi cha tablighi katika wao au ni fikra na ndoto alizokuja nazo Muhammad ibn Ilyas al-Kandahlawi? Tukija kwa Hizbu Tahariri, leta uhizbu wako Tahariri hapa tuangalie, tuuchambue, tuangalie. Je, uhizbu Tahariri, chama cha ukombozi kinachopigania khilafa na dola bila kujali tauhidi wala nini, je, kilikuwepo au ni maneno na fikra za Taqiyuddin Nabahani? Nyinyi Ikhwanul Muslimun mlitokea wapi? Je, Ikhwanul Muslimun ulikuwepo? Kwa nini mmeanzisha Ikhwanul Muslimun wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari alishaweka kikundi cha kushikamana nacho? Ikhwanul Muslimun ni kikundi kimeanzishwa na Hasan al-Banna takriban mwaka 1928 ndio Ikhwanul Muslimun, baada ya kuanguka dola ya Kiislamu, ad-Daula al-Uthmaniyya. Huyu bwana kwa sababu aliona uchungu wa kuwepo dola ya Kiislamu na dola ishaanguka, akaanza fikra za kisiasa, fikra za kiharakati chini chini na kutengeneza mataasisi khalas, ili turudishe dola ya Kiislamu bila kufuata mipangilio kwa sawa sawa. Sasa kwa nini sisi tunapiga vita makundi? Kupiga vita makundi ni msingi mkubwa wa dini yetu, kwa sababu makundi yanagawa Waislamu. Sisi hatuhitaji kutengeneza umoja, umoja upo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha ametengeneza umoja sahihi, umoja masahaba. Na ndio maana tukisimama kwenye sala tutasema ihdina sirata almustaqim, ewe Allah tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyooka. Njia gani? Sirata alladhina an'amta alaihim, njia wale uliowaneemesha juu yao. Ni akina nani? Minas siddiqin washuhada, mpaka mwisho na manabii. Hao ndio kikundi ambacho sisi tunatakiwa kushikamana nao. Umoja upo. Sasa akaja mwanzilishi wa tablighi akamega kikundi kwa Mtume akakiweka kwenye utablighi, Muhammad ibn Yasir Kandahlawi. Akaja Jahm ibn Safwan akamega kikundi kwa Mtume akakitengeneza Al-Jahmiya. Kila mmoja akawa na megamega kikundi. Nyinyi mnataka kuwaunga Waislamu au mnawagawa? Watu wakisimama kwenye masherehe yao, kwenye maulidi, kwenye sherehe za Isra na Miraji, kwenye nini, jamani, umoja umoja. Nyinyi waongo. Hakuna umoja wa wali na ubwabwa, hakuna umoja wa maulidi, hakuna umoja wa fikra za kisiasa. Umoja Ni watu warudi kwenye umoja wa Mtume. Umoja upo, usitengeneze umoja mwingine. Leo mtu anakuja tuanze umoja wa vijana wa Kiislamu, umoja wa vijana wa sekula, umoja wa vijana sijui wa nini, umoja wa wanawake wajawazito, umoja wa wanawake sio wenye mimba, umoja wa mabibi wazee, umoja wa vikoba. Haya ni mambo gani haya? Haya umoja umoja ya nini haya? Umoja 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 mmerithi huko, mnaweka kwenye Uislamu, mnawatoa Waislamu kwa mtume wao, mnawapeleka kwenye viumoja umoja vyenu hivi. Umoja upo, umoja upo. Sisi tunatakiwa kuwaonyesha Uislamu umoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko wapi. Mtume anaondoka duniani, anaacha ametupa maagizo, alaikum bisunnati, shikamaneni na njia yangu, wa sunnati lkhulafa, na njia ya makhalifa wangu watakaokuja baada yangu masahaba. Hapa ndo tumetofautiana. Mambo ya nia hatujui. Wewe mambo ya nia, wewe kama unafanya kwa ajili ya Allah, basi mfuate Allah anavyotaka kupitia kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa haki sisi tunaitazama kipimo cha haki, kipimo cha haki na alama ya haki ya kwamba huyu anafuata haki, muwafaqatu alqur'ani was-sunna bisalafi bifahami salafi hadhihi al-umma, ni kuwafiki Qur'ani na sunna kwa ufahamu wa wema wa huu umma. Hawa ndio wako kwenye haki. Wala sisi tukiwazuia watu kuwagawa watu, nasema masalafu wanagawa watu, tunawagawa ndio watoke huko warudi kwa mtume wao, wao watafaulu. Ukufaulu kwetu ni kuwa nyuma ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu mkiwatoa kwa mtume mnawaangamiza. Kwa nini tukubali muangamize watu hali ya kuwa na sisi tunaona tutaulizwa mbele ya Allah? Kwa sababu kufaulu kwetu kumewekwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Allah akatuambia tuwe na adabu kwa Mtume, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, la taqulu khilafa alkitabu wassunna. Lakini tusiwache masahaba, tusiwache masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wayattabi ghayra sabili almu'minin, wayattabi ghayra sabili almu'minin, atakaye muasi Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa ubainifu wa Mtume umemfikia, akajua kabisa hii ndio haki aliyokuja nayo Mtume, akaiacha. Alafu akuishia hapo, akaiacha njia ya waumini. Waumini gani? Maswahaba. Maswahaba, usije ukajilinganisha na maswahaba. Hawa ni watu ambao ikhtarahumullah, amewachagua Allah lisuhbati nabiyihi, kuwa ndo masahiba, ndo waliomzunguka Mtume, ndo watu wa karibu, ndo washauri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema wasabiquna alawwalun, na wale waliotangulia akina nani? Muhammad bin Yasir. Wale waliotangulia wa mwanzo akina nani? Ni watu waliopinda, kina Qaradawi. Juzi alikufa Qaradawi, watu wananyongonyea manhaji Ahlus Sunna wal Jamaa. Wakifa wazushi waharibifu kwenye dini ni kufurahi na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Qaradawi mpaka wanachuoni wengine wamemkufurisha Qaradawi, ambaye alikuwa analingania wazi wazi umoja wa dini, umoja wa dini zote sawa huyo. Lakini akisimama kina Muhammad, akina Ali Bahero Mombasa wanamsifia, kina Barahiani wanamsifia, Radio Imani ndo walisema wametoa Radio Imani mpaka akasema kafariki rais wa mashehe wa sunna duniani. Sasa tukisema sasa tutakubali mpaka lini hao watu wanachezea chezea dini eti kwa sababu ya maredio wameyaita majina mazuri, kwa sababu wana ma TV, kwa sababu wana nini? Nani atakubali? Ni bora tulaumiane hapa duniani, tusije tukalaumiana mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Imam Ahmad, la an yakuna an-nasu kulluhum khusamai inda Allah, la an yakuna an-nasu kulluhum khusamai fi dunya ahabbu ilayya min an yakunu khusamai amama Allah. Watu wote kuwa wagomvi wangu duniani, hili ni afadhali kuliko kuja kuwa wagomvi wangu mbele ya Allah. Kwa Kwa hiyo maisha haya ni mafupi, tusipoambiana ukweli ni nani atakuja kusema ukweli? Kwa hiyo ndugu Waislamu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani asiyejua kwamba Qaradawi alikuwa ni mtu ana maneno ya machafu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anahalalisha, anaharamisha miziki, anaharamisha riba, alikuwa anahalalisha riba nini, yani khalas. Mpaka basi inafika hatua yule bwana anasema sisi matatizo yetu na makafiri na Mayahudi si dini, sisi ni ardhi tu. Wakitupa ardhi zetu khalas mambo yanakwisha na mambo mengine ovyo. Kwa hiyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wana nafasi kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na ndio maana Allah tabaraka wa taala kama alivyosema Ibn Kathir alayhi rahmatullah, فرضي الله تبارك وتعالى على الصحابة بدون شرط ولم يرض عن غيرهم إلا باشتراط اتباعهم. Allah kawaridhia masahaba bila sharti lolote, lakini hakuwaridhia wasiokuwa masahaba isipokuwa kwa kuwafuata wao, kwa kuwafuata masahaba as-salafu salih, wema waliotangulia. Sasa tunatofautiana wapi? Tunatofautiana hapa kwenye upande wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa salafi na salih wa wema wetu waliotutangulia. Kwa hiyo haki ni qala Allah, qala ar-rasul, qala salaf, hiyo ndio haki. Kwa hiyo bila hivyo hamna haki. Masahaba ni watu ambao Allah amewatukuza. Maneno ya Abdullah bin Mas'ud yako wazi, thumma nadhara fi qulubi ibadihi بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم فوجد قلوب أصحابه هي خير قلوب العباد فاختارهم لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم وجعلهم وزراءه فما رآه الناس حسنا فهو عند الله حسنا. Kisha Allah katazama katika nyoyo za waja wake baada ya kuwa ameuona moyo wa mtume wake Muhammad, akaona ni moyo bora kuliko moyo wa mtu yoyote, akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wake. Kisha akatazama nyoyo za waja wake baada ya moyo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akakuta nyoyo za masahaba ndo nyoyo safi bora kuliko nyoyo za watu wote. Allah akachagua nyoyo hizi kuwa ndo masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akazijalia hizi nyoyo ndo watu waliomzunguka mtume na ndo mawaziri wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile walichokiona wao ni chema, ni kizuri, ndo hicho kizuri mbele ya Allah, kwa sababu Allah aliwaridhia. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Haytami katika As-Sawariq al-Muhriqa akasema, fahadhihi al-aya, ile aya inayosema laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim, alipozungumzia kipande hiki fa'alima ma fi qulubihim, akasema hadhihi al-aya tazkiyatun lahum min Allah tazkiyatan la yaqdiru 'alayha wa la yastati'u biha illa Allah tabaraka wa ta'ala. Utukuzaji uliokuja ndani ya aya hii kwa maswahaba ni utukuzaji ambao hakuna anaweza kumtukuza kiumbe kwa utukuzaji huu isipokuwa Allah. Wa hiya tazkiyatu ma fi qulubihim, na kwenyewe ni kuwatukuza yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Famin huna radiyallahu anhum, kwa hapa sasa Allah akawaridhia. Waman radhiya Allahu anhu, na mtu ambaye Allah amemridhia, la yumkinu mautuhu ala al-kufri, haiwezekani kufa juu ya ukafiri kama wanavyodai Mashia shaqaiqu iblisi walyahudi, wenzao na Mayahudi, mapacha wao na Mayahudi na Iblisi. Wao wanasema walirtadi masahaba wote isipokuwa 19, au katika riwaya yao nyingine isipokuwa 6, katika riwaya akasema mmoja tu. Alafu wanalidai kupenda familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unapenda familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unatukana mkewe, natukana wake zake. Mashia yule Al-Majlisi katika Biharul Anwar anapokea riwaya, anasema na Al-Kulaini mwenyewe katika Usulul Kafi, katika vitabu vyao, Anapokea riwaya katika vitabu vyao hivyo vya hovyo, anasema hivi: Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama itabidi aingizwe motoni kwanza atwahirishwe uchi wake kwa sababu ya kuwaingilia mabinti wa masanamu ambao ni makafiri, wanamkusudia Aisha na Hafsa. Sasa watu halafu wakisimama hapo kwenye maulidi wanasema umoja, kina Jalala na wengineo, umoja, wameungana na masufi, wameshakula, wameshiba, wanatingisha vichwa, umoja umoja, mcheni Mola wenu. Halafu akija kusema sisi na nini ni moja, kwa sababu miongoni mwa misingi yao kusoma vitabu vyao, achana kina Jalala, hao wameparamia ushia, hawaujui. Ukitaka kujua ushia soma vitabu vyao, vile usulul arba, wana vitabu vyao kama vile sisi tulivyokuwa na ummahatu sita, wao wana usulul arba. Katika hivyo ni hiyo usulul kafi ya Al-Kulaini, humo ndo wametaja itikadi zao wale waliowatangulia. Wanasema mweusi haingii peponi, na sijui wao itakuwaje. Mtu mweusi haingii peponi kwa mshia. Wanasema asiyekuwa mshia ni mtoto wa zinaa, hajawahi kupatikana mtu wa ndoa asiyekuwa mshia. Tena alhasan, angalia, wanaongea mambo ya ovyo ovyo, wanapima hii vitabu ya kishia, lakini ni Mayahudi, hatushangai. Usishangae mende kutoka chooni ndio anakoishi. Kwa hiyo hawa hatushangai kutaja maneno machafu. Inna Allah, yule nani yule, tafsiri yao ya Al-Iyashi anasema inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah anakuamruni mchinje ng'ombe. Ng'ombe hapa ni Aisha. Sasa ni akili. Hii kisa kilikuwa zama za Nabii Musa, hata mtu mwenyewe hajazaliwa, hayupo. Sasa ng'ombe gani huyo? Aisha. Ukiwabana hapa wanakwambia kwa sababu wao wana fikra za batinia, wao wana fikra zile albatinia, katika fikra za ilhadi. Katika fikra zao wanakwambia linususi dhawahirun wa bawatin, dalili Qur'ani, dalili zote za Qur'ani na Sunna zina maana inayoonekana ya wazi na kuna maana iliyojificha. Simenielewa? Kwa hiyo wewe unaweza unaijua maana ya wazi, maana iliyojificha ndio wanayo mashia. Kwa hiyo unapoiona aya, unapoitafsiri, ukisema qul huwallahu ahad, sema Allah ni mmoja, wanakwambia hapana, sema Ali ndo imamu mmoja. Hiyo ndo maana ya batin. Maana ya dhahiri ni wewe unavyoona, na ndio maana wanatumia utakia, na ndio maana wanaitwa zanadika, zanadikatu hadhihi lumma, kwa sababu fikra ya zanadika ni kuficha ukafiri ukaonyesha Uislamu. Wana kitu kinaitwa takia, ukiwa na asiyekuunga mkono ungana naye. Sasa ni gani ya kishetani? Sasa ndo wakija wanasema tuwe wamoja, tuambia tulia. Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqima, hii ni njia yangu imenyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subula, msifuate njia za pembeni, fatafarraqa, zile njia zitakugaweni. Fatafarraqa bikum an sabili, mkifuata njia isiyokuwa ya mtume mtagawanyika. Migogoro mingi ya Waislamu ni kwa sababu wamewacha mtume. Mgogoro wowote unaokuhusu wa dini, wa maisha, wa biashara, wa kilimo, hebu ipime hii aya, jipime na aya hii. Huwezi ukafanya biashara na mtu ambaye yeye hamwogopi Mola wake, hamjui mtume wake, mkafika mtaachana. Kwa sababu gani? Mko tofauti, yeye hamwogopi Mola wake. Sasa sikwambii kwenye dini, migogoro mingi ya watu misikitini ni kwa sababu wamemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fatafarraqa bikum an sabili. Ibn Taymiyyah katika Al-Istiqama anasemaje? Fasunnatu maqrunatun bil jamaa, sunna imefungamana na umoja. Penye sunna ndo pana umoja. Fayuqalu ahlu sunna, wanaitwa watu wa sunna wa kufuata njia ya mtume, waljamaa na umoja. Walbid'u maqrunatun bilfurqa, na uzushi umefungamana umeambatana na migawanyiko na mifarka. Haiwezekani ukikuta kuna mahala watu hawaelewani, kuna sunna imeharibiwa na kuna bid'a imesimama. Fayuqalu ahlul bid'i wal furqa, wanaitwa watu wa bid'a na furqa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kipimo sahihi cha kupima haki na batil ni muwafaqatu alqur'ani wa sunna bifahmi salafi hadhihi al-umma. Na kwa hiyo katika mambo ya msingi sasa Turudi kidogo tufanye nani haraka haraka. Kwa nini watu wanaikataa haki? Limadha yamtani'u an-nas au kathirun min an-nas biittiba'i al-haq? Kwa nini watu wengi wanakataa haki hali ya kuwa wanajua? Miongoni mwa sababu hizo aljahlu bihi, kutoijua, kuwa mjinga, kutokuwa mjinga. Lianna man jahila shay'an adahu, kikawaida anayekuwa hakijui kitu anakifanyia uadui. Asiyejua jambo analifanyia uadui. Asiyekujua mwanzo anakufanyia uadui, anakufanyia uadui. Unaweza ukaenda kwenye ofisi ya mtu ukamkuta mtu fulani kakaa anakudharau, anafanyaje? Akija bosi wake anakushika, shikamoo mzee, karibu. Kumbe alikuwa anachezea kibarua hapa. Karibu bwana. Kumbe mwanzoni alikuwa anakudharau kwa sababu hakujui. Sasa watu haki wanaipiga vita kwa sababu hawaijui. Na ndio maana katika mambo yanayowagharimu Waislamu leo hii ni kwa sababu ya ujinga katika dini yao. Na katika vitu vinavyopigwa vita na Uislamu ni ujinga katika dini. Katika vitu vinavyosababisha madhara makubwa kwenye dini, na dunia ni ujinga. Unashije sasa kwenye dunia? Kwa sababu lazima ifike hatua Muislamu ujiulize. Ujiulize wewe Muislamu, kae peke yako, ujiulize wewe umetoka wapi? Wewe umetoka wapi? Mpaka leo baba fulani, mama fulani, bosi fulani, mheshimiwa fulani, umetoka wapi wewe? Mpaka wajikuzakuza. Unataka kauli yako inapita. Wewe ni nani? Ukijijua basi utajua kilichokuleta. Sasa watu wengi hawajijui, ndio maana wanajinyanyua, wanajiweka mahali ambapo sipo. Anataka kuwa juu ya haki. Haki inakuwa juu ya kila mmoja. Umetoka wapi? Alam yakun nutfa, alam yakun nutfatan min manii yumna. Huyo anayejikuza hakuwa ni tone la manii. Alam nakhluqukum min ma'in mahin, hatukukumbeni, hatujakumbeni kutokana na maji ya udhalili. Wewe umetoka, asili yako ni njia mbili za haja ndogo, na kwa nini unajikuza? Unaambiwa qala Allah qala Rasul, unajikuza. Unaleta sadaka msikitini, unataka ufuate rai zako. Mkeo analeta mafikira msikitini, anataka mkeo atawale msikiti, eti kwa sababu ni mkeo. Mkeo hana adabu, analeta anavunja adabu, anavunja, alafu asiambie sababu mkeo, wewe ni nani? Mimi kiwanja ni cha babu yangu, chukua. Sisi tumenunua mabati ya msikiti, beba ondoka nayo. Sijui nini. Watu wamefika tu asema waambie ukweli. Sababu watu wanasusia, mtu anaambiwa kweli anasusa. Mimi sichangi tena baba, nenda zako. Si kuna haja gani na wewe? Fika hatua watu waambiwe ukweli, wawe na adabu na dini ya Allah. Wewe ni nani, umetoka wapi? Ya ayuha al-insan, ewe mwanadamu, ma gharraka birabbika al-karim, nini kinakudanganya kwa Mola wako mkarimu? Allah amekukirimu kwa mengi, khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Leo naambiwa ittaqillah, unajikuza. Mwambie hii ndio sunna, unajikuza. Unaituhumu dawa salafia kwa maneno ya hovyo, unapeleka umbea kwa watawala, unapeleka maneno ya uvumi ya uongo kwa serikali ili wachonganishe. Lakini uzuri, hakuna serikali ambayo inapokea mambo hovyo, inachunguza. Leo masufa na maulidi hakuna kwenye dini, unaambiwa tutawashughulikia. Wewe nani? Mnataka kufanya sasa, yani wanataka kufanya usufi, yani usufi kwamba na wenyewe ni serikali. Wamesahau kwamba wao ni taasisi na wengine ni taasisi. Mnapomwambia mcheni Mola wenu, hakuna kitu kwenye dini inaitwa maulidi. Kuna wengine huko, kuna mwandishi wa habari kama mlimuona, mwandishi wa habari wa Omani kule, na mnajua Omani ukhawariji ndio umejaa ukhawariji. Omani kuna maibadi. Miongoni mwa fikra za maibadi, dini za maibadi ni kutoelewana na utawala. Sasa yeye anasimama huko Ameshakula zake ubwabwa, tende, maziwa ya ngamia, kakaa tu anajifurahisha. Kama wewe kweli ni Mtanzania, rudi kwenu, unafanya nini huko? Anaanza na mimi napendekeza hutuba iwe moja, hutuba Waislamu iwe moja ili kulinda amani. Angalia akili mbovu hizi. Hutuba iwe moja kwa sababu hutuba hii tudhibiti Omani, sisi tunafanya hutuba moja. Uongo, hata Omani hamna hutuba moja. Waongo, kwani Omani kuna maibadhi tu? Hata Omani hamna hutuba moja. Hata hakuna nchi yenye hutuba moja. Hivi wanaweka kwa sababu ile misikiti ni kubwa, khalasi unakuta zile hutuba zinatolewa. Angalia wewe, fuatilia hutuba ya wiki ya Ijumaa ijayo ya Madina na ya Makka, alafu fuatilia ya Quba, fuatilia za wapi, kama utakuta ni moja. Sasa fikra tu natengeneza eti alafu wakipata fursa ya kuongea na watawala wetu wanataka kuwadanganya kwa kinyanga. Aya, anzeni na mziki sasa. Wanamziki waimbe wimbo mmoja. Wanamziki na wenyewe, kwani wanamziki kila siku wanatukanana, wanatangaza uchi. Kuna viumbe wachafu kama wanaziki mziki, wasanii. Haya, na wenyewe wadhibitini waimbe wimbo mmoja wote, wakitoa watoe wimbo mmoja. Kwa sasa msharuhusu hao wenyewe watukanani, hao wenyewe wavunji amani. Yaani hutuba ndo zinavunja amani. Kuambiwa kwamba maulidi hamna kwenye dini ndio kuvunja amani. Maulidi haipo kwenye dini kwa sababu unamzulia mtume. Huyo anayemzulia ni mtume wa Allah. Allah atafunguaje amani? Atafunguaje baraka wakati mnamzulia mtume wa Allah tabaraka wa taala? Mnavunja amani. Simamisheni hoja kama mna ilmu. Hii dini si katiba wala si siasa. Simamisheni hoja. Hamna maulidi mpaka tunakufa, maulidi tunazipinga hadharani. Hakuna maulidi kwenye Uislamu. Hizo dalili zenu zote tumezijibu. Wanazo dalili karibia 18 wanastadili nazo, zote zimejibiwa, hakuna, ni uongo mtupu. Bali haijathibiti dalili sahihi inaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kazaliwa tarehe 12 Rabiul Awwal. Hadithi yenye, yani hakuna hadithi sahihi iliyooka inayoonyesha kwamba Mtume kazaliwa tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal. Kama kweli walikuwa wanafanya maulidi, iweje tarehe ya kuzaliwa na siku ya kuzaliwa ziwe na khilafu wakati kila siku zinajirudia? Bali ambacho hakina shida ni kwamba Mtume kafariki tarehe 12 Rabiul Awwal. Ama kuhusu kuzaliwa kwake, hii ina khilafu, imekuwa ni mashuhuri kwa watu wa tarehe, lakini kauli ambayo yani ina nguvu ni kwamba haikuthibiti. Sasa hawa watu wanataka ni kwa sababu ya ujinga. Ujinga tunaupiga vita. Wewe mtu mjinga anakuwa kama kipofu, Allah amemfananisha hivyo. Afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma. Kipofu asiyekuwa na mwongozaji, ukimsimamisha mahala kama ana mtu akumwelekeza, ima atakoswakoswa au atawakanyaga wengine. Kwa hiyo ndugu Waislamu, usiishi wewe unashije kwenye dunia, kwa sababu lazima ujiulize, wewe kwenye hii dunia umeletwa, aliyekuleta ni nani? Allah tabaraka wa taala. Hiyo moja. Hii dunia unayoishi ushawahi kujiuliza ni ya nani? Sababu kama unajiuliza ni ya nani, alafu ukajiuliza na wewe ni wa nani? Dunia ni yake na wewe ni wake Allah. Alafu swali la pili, kwa nini kakuleta? Kuna lengo gani la kukuleta wewe duniani? Lazima ujiulize. Ahasiba nnasu ahasiba nnas afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani mmeumbwa tu kimchezo mchezo? Yani Allah amekupa. Ya ikhwani, hakuna mwanadamu mwenye akili timamu zinazofanya kazi anaweza kufanya jambo bila malengo. Huyo chizi unayemwona analima ana malengo kuhusu kilimo chake. Ukimwona mtu aishi porini ana akili zake, ana malengo yake, labda analima mahindi yake. Ukimwona mtu ameoa ana malengo ya kuoa, yawe mazuri au mabaya. Anayesomesha mtoto mpaka anauza viwanja, anavimaliza, anapeleka mtoto kumsomesha sekondari, ana malengo naye, sawasawa ayafikie au hajayafikia, mazuri au mabaya. Lakini kila unayemuona anazunguka kwenye ardhi hii ana akili timamu, ana malengo. Huyo ni mwanadamu.
Sasa Allah tabaraka wa taala amuumbe mwanadamu. Mwanadamu amemuumba, tunakubali mwanadamu ameumbwa na nani? Na Allah. Huyo mwanadamu Allah amemuumba baada ya kuumba viumbe wengi tu. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mwanadamu amekuja kuumbwa mwisho mwishoni kabisa. Pamoja kwamba mwanadamu huyo Allah amemuumba mwisho mwishoni, Allah akamnyanyua juu ya viumbe wengine, akampa akili. Allah akamjalia yeye ndio mtawala kwenye hii dunia. Huyo mwanadamu Allah akamfadhilisha. Walaqad karramna bani adama wahamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sasa hizi aya inaonyesha Allah amemuumba mwisho mwishoni, lakini akamkirimu. Baada ya Allah kumkirimu, akamdhalilishia dunia. Allah akamdhalilisha nini? Dunia, akaidhalilisha dunia, viumbe wenye nguvu nguvu. Ardhi hii Allah akaidhalilisha kwa ajili ya huyu mwanadamu. Allah akaiondoshea jeuri lote, akaidhalilisha. Wewe unafikiri ardhi yenyewe kwenda jeuri kama sisi, nani angejenga? Najidai na nyumba, najua nini na kibanda changu naishi hicho kibanda, kwa sababu Allah ameidhalilisha ardhi, unaichimba unakotaka. Lakini subiri Allah akiipa ruhusa, mpaka mwanadamu anajiuliza, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha. Hii ardhi na nini? Mbona hatujaizoea? Yawmaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Kwa sababu gani? Allah ameidhalilisha kwa ajili yako. Allah amedhalilisha wanyama kwa ajili ya wanadamu. Lau wanyama hao wakapewa jeuri kama wanadamu, nani atachinja, atakula nyama? Allah akadhalilisha viumbe wengi, akadhalilisha ulimwengu mzima kwa ajili ya mwanadamu bila lengo. Vyote hivyo bila lengo lolote. Ikiwa kwa mwanadamu mwenye akili aweza kufanya mambo bila lengo, Allah tabaraka wa taala aliyekamilika, Mola wetu, atuumbe sisi bila malengo? Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allah ameelezea. Sasa lengo ni sisi kumwabudu. Tumekuja duniani lengo moja tu, tumwabudu. Tuko duniani kwa ajili ya dini, kwa ajili ya Uislamu. Kwa hiyo chochote ulichonacho, afya ulionayo ni kwa ajili ya dini. Umri ulionao umepewa ukusaidie kupata dini. Mke uliye naye ni kwa ajili upate dini, mtu kwenye dini. Watoto ni kwa ajili ya dini. Shilingi yoyote unayomiliki hii ni kwa ajili ya dini. Shamba ulionalo ni kwa ajili ya dini. Marafiki unao ni kwa ajili ya dini. Hili ndio lengo kubwa. Sasa nani mwenye akili alafu amekuja kwa ajili ya lengo, umri wenyewe ni mdogo, alafu unaacha lengo? Wewe umetoka hapa, baba yako ameuza kila kitu ili usome shule, akakupeleka shule, akakuhangaikia na shule, unakaa miaka 4 tu rudi, alafu unapoteza umri huko, sitakuwa namharibia. Sasa ya ikhwani, kwamba kuna lengo linalotuleta. Umri wenyewe ni miaka 60, miaka 70, miaka 100, unaondoka sasa hivi ushakula robo, ushakula nusu, alafu ushtuki. Misikiti inawekwa, watu hawataki kusoma, dini iliyokuleta hujaipata. Sasa utajibu nini mbele ya Allah tabaraka wa taala? Kwa nini Waislamu tusiwe wakali wakati tunaona ndugu zetu wanakufa bila malengo yao yaliyowaleta duniani? Kwa hiyo sisi tumeumbwa ili tumwabudu nani? Allah tabaraka wa taala, na hakuna njia ya kujua namna ya kumwabudu isipokuwa ilmu, kusoma. Hakuna mtu anapewa udhuru wa kusoma dini yake. Waislamu msiopenda kukaa msikitini kusoma, mnashughulisha mashehe, mnashughulisha walimu. Nini ndio? Kwa nini hampendi kusoma? Jamani, inatakiwa ifike hatua kama hutaki kuja darasani, wewe ukae na maisha yako uliyochagua, alafu utakuja kukutana na Mola wako. Na alama kubwa ya watu wa sunna ni kukaa darasani. Hakuna sunna bila kusoma. Hizo sunna za kianswari hizo za kujenga mahospitali tu, hatusemi hospitali hazifai, lakini sunna zao tu ni hayo, si sunna ya kusomeshana. Hamna sunna ya hivyo.
Unakuwa ni sunna lakini katika sura ya ukurafi. Sunna lazima tusome. Na katika miji ambayo watu ni wagumu kutaka kusoma ni miji ya Waislamu yenye Waislamu wengi kama mji wa Tabora. Watu walidai wamezaliwa kwenye Uislamu. Mimi babu yangu bwana yuko Omani, ndio kitu gani sasa? Mimi simezaliwa kwa sababu nina alwatani kwenye dini. Wewe alwatani gani kwenye dini? Hata kuvaa hujui. Kuvaa hujui alwatani wewe? Mimi unajua sisi dini watu wanakuja wanatoka huko mikoani huko Musoma, Mwanza, wanakuja kusoma Tabora. Sisi tunajua kabisa watu wa Tabora, baadhi ya watu wa Tabora sio mjua Allah anapenda umwinyi. Akija mimi ndio najua mimi sharifu ahlul bait. Ahlul bait gani? Hata ahlul bait al-khala. Ahlul bait gani? Sasa wewe ukaa nikusumbua watu, mimi ahlul bait bana, mimi sharifu, mimi nani? Mche Mola wako, umri unaenda. Wewe sharifu gani hujui kuswali? Hebu simama utusomee at-tahiyat, tujue kama wewe sharifu au sarifu. Sasa wewe hata kuswali hujui, mpe Qur'ani tujue kabisa kama ni sharifu anajua kuisoma. Simeelewa? Au wale masharifu wa kuekti hapa. Kuna mmoja Tabora, kuna mtu mmoja anaitwa Sharifu. Sharifu vurugu tupu. Kijana ajui hata kutawadha huyo. Huyo Sharifu mkimsemesha kustaji ajui. Mwambie tofauti ya alistinja wal istijmari nini? Hajui. Sasa msikilizeni anavyoviongea siku hizi. Sasa wakati ule unajua alikuwa wanadanganya, wanakichukua kikiwa kidogo, wanakiektisha mambo kama vile vitoto vinavyoekti. Siku hizi kuna vitoto vidogo watu wanavitumia kuekti. Kama kuekti vinaweza kufikiri kwenye dini haviwezi. Ni sasa na watu wa Islamic, watu wa mashule ya Islamic wale wahuni, wale watu wahuni, Allah tulinde. Lakini wahuni au watu Waislamu wa mashule wanafanya biashara zao kwa mfumo wa dini. Sasa wao wamuogope Allah tabaraka wa taala, lakini wengi katika hilo wanachukua kitoto. Sasa najua kabisa tunafunga shule. Sasa wazazi wanakuja. Sasa itabidi wazazi waone kwamba sisi tunafundisha Kiarabu na Kiingereza. Wanakuja wanachukua mtoto, wanatafuta aya katika sura Luqmani, wanampa tafsiri ya Kiarabu na Kizungu na nini na Kichina siku hizi na Kifaransa, anakuja anasimama ana tafsiri. Huyo mtoto muulize kul a'udhu birabbin nas iko wapi, akuoneshe. Na kaipande sura Luqman, si utapeli huo? Huo ni utapeli, na utapeli watu akili zao na wafanya watu mbumbumbu hao leo ili wakupe hela zao. Sasa sisi tunawaambia maneno haya nyinyi, na ndio maana akasema shule za Islamic zimeathiri Waislamu, zimewarudisha Waislamu nyuma kiuchumi na kielimu. Popote ambapo msikiti wowote waliojiingiza kwenye mambo ya mashule, madrasa zilifutwa, ziliharibika. Zilivyokuja hizi zikaharibu kila kitu. Lakini na mali, mtu anajiuza, anauza vitu vyake mpaka anavimaliza. Eti apeleke watoto huko Islamic. Mitoto ikishamaliza form 4 huko hamna kitu, haina akili ya dini wala dunia. Ukiambia kulima haiwezi, M-Pesa haiwezi, basi ndio uwe mwadhini haiwezi, unaamua ulituka liondoke tu, nenda basi tafute maisha. Kwa hiyo nini? Kwa sababu ulichokitafuta umepitia njia sio. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kusoma dini lazima kila mmoja asome. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, ni kila Muislamu. Kwa nini unasoma dini? Ili ujijue. Maana mtu anakuambia wewe unasoma dini mpaka lini? Hata wewe babu. Ili ujijue. Usiposoma dini hutojijua wewe. Lazima ujijue, mimi nimetoka wapi, niko wapi, naenda wapi, na nini cha kuondoka nacho. Lengo linaloleta ni kumwabudu Allah. Aha, ni kumwabudu Allah. Sasa Allah amekuachia uhuru wa kuabudu. Allah amekuachia uhuru wa kuabudu, uabudu unavyotaka wewe? Hapana. Allah, ukitaka kujua kwamba Allah hajakuachia uhuru wa kuabudu, ndio maana ameteremsha Qur'ani. Lakini kukukata mdomo, ametuma mitume, akamtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili akufundishe namna unavyotakiwa kumwabudu Allah. Sio ukachukua jiwe ukasema hili jiwe ni kumwabudu Allah, maulidi ni kumwabudu Allah. Hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, watu hawaitaki haki kwa sababu ya ujinga, lakini hawataki haki watu kwa sababu ya matamanio, kwa sababu ya matamanio ya nafsi. Mtu anapotaka itibau hawa.
Na huyu mtu anaendekeza matakwa ya nafsi yake, huyu usipoteze sana umri wako na yeye. Usipoteze sana umri wako na mtu wa matamanio. Ana elimu lakini kinachomsumbua ni maradhi. Huyu Albani rahimahullahu ta'ala anasema wasahibu lhawa la yakfihi alfu dalilu, talibu haqi yakfihi dalilu. Anayetaka haki lakini ni mjinga, unampa dalili moja inamtosha, lakini mwenye matamanio ya nafsi hata dalili 1000 hazimtoshi. Sasa kwamba huyu anayaka anataka, simeelewa? Basi fahamu huyo, usihangaike naye, kwa sababu anafuata matamanio ya nafsi, hana hoja. She dalili sio hii ndio, lakini dini kulazimishana maana hakuna kulazimisha. She dalili hapa, bana, tusisumbuane. Jua kabisa huyo anataka nini, ni mtu wa matamanio. Lakini kwa sababu muda unaisha, nazitaja tu haraka haraka. Miongoni mwa mambo yanayofanya watu waiache haki, kama tulivyosema matamanio, ina maana anaacha haki kwa sababu haikubaliani na matamanio yake. Miongoni mwa mambo yanayofanya watu waiache haki, alkibru walinad walujub, ni kiburi na jeuri na kujiona. Alujubu ni huwa an tufaddila nafsak ala ghayrik, an tara nafsaka afdala min ghayrik, wa an tara ra'yaka ahsan min ra'yi ghayrik, ni kuona wewe ni bora kuliko mwingine, rai yako ndio bora kuliko ya wengine. Wengine wakiongea wanaongea wanabwabwaja, wewe ukiongea ndio umeongea. Hii ni ujubu, ni jeuri. Jeuri si nzuri. Alkibru na kibri batru lhaq, ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Kwa hiyo jeuri, ukikataa haki, hata kama wewe ni mpole, kile ukipita kwa mtu unamsalimia shikamoo mzee, shikamoo, shikamoo, vipi? Utasema jamani, adabu kabisa, hana jeuri. Ana jeuri, angeifuata haki. Na kwa maana hiyo tablighi wana jeuri, hata kama wameinama pale, wameinama sababu vilemba vikubwa, lakini wana jeuri. Wangekuwa ni wanyenyekevu, wangenyenyekea sheria za Allah, kwa sababu leo watu wanawasifia tablighi, tablighi wapole. Mpole gani huyu? Si mpole kwa Allah, mpole kwa sababu kalasi. Mpole gani? Uje mchokozi tablighi ndio, kwa sababu asili ya matablighi wanakuta ndani yake pana wahuni, waenda wanakusanya wahuni huko, wanawavalisha vilemba, alafu wanawapa ushehe, wanaanza kwenye dawa, mkikorofishana na kutukana mambo ya kihuni, sababu ni wahuni. Wanafikiri kuna mashehe pale, kumbe wahuni watupu wamepigwa vilemba. Sasa wewe unashangaa mbona mtablighi anatukana sana? Muhuni mwenyewe mtu wa bangi tu, teja tu, kavishwa kilemba basi. Alafu katoka, sababu watu hawana misingi ya kusoma. Wewe ukikubali tu tayari shehe ushapata. Kwa hiyo alhasil kwamba yani hawa wana jeuri tu hawa. Jeuri mtu hataki tu. Akmistaki baba. Simeelewa? Na mara nyingi vitu vinavyompa mtu jeuri, kuna baadhi ya mambo ni dunia. Cheo kinaweza kumpa mtu jeuri. Cheo tu akajua mimi kiongozi bwana. Nimeita swali kwenye msikiti huu. Mwingine pesa. Maki kuna watu wa pesa atakawa na wao na misikiti ya pesa pesa. Wewe kama una pesa ujenge msikiti. Sheikh, kama kuna mchango naomba nipigie simu. Hataki kuja kwenye msikiti aonekane. Wewe tutakuweka kwenye kaburi. Ardhi ndio hii, tutachimba udongo huu. Na pesa tutakuweka na sofa, tutakuwekea vigae. Sanda ndio ile ile. Likiingia huko litachafuka. Alafu sasa hivi nalifanya huko msikitini eti kisa wewe msikiti uendani na hadhi. Wako watu wana mambo hayo. Yaani eti msikiti uendani na mimi. Yuko tayari asalie kwa makhawariji maibadhi huko kwa sababu kaona kape kizuri, acha ushamba. Hii dunia tu ndio msikitini uswali. Hii msikiti haitaki kuswalia huko. Labda tena kwa maibadhi usiswali kabisa. Sababu wale watu makhawariji tu akida zao fasida. Ndio huko tu kwa sababu tu kaona kape kizuri, msikiti mzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kuswali katika Masjidi Dhirara Madina. Kuna misikiti mingine lau utawala wa Kiislamu inabomolewa kama misikiti ya maibadhi inabomolewa na masaigogi ya Mashia, sababu wala wana misikiti masaigogi tu na yale inabomolewa kama utawala wa Kiislamu. Hii inabomolewa kama ilivyovunjwa Masjidi Dhirara.
Msikiti ambao ulijengwa na wanafiki, lengo lao ni kuwagawa Waislamu. Sasa Waislamu, mtu anaacha haki kwa jeuri, kwa sababu ya kujiona amejitosheleza. Kalla innal insana layatgha an raahu istaghna. Utaniambia nini wewe bwana? Utaniambia nini? Sina cha kukwambia, utajua wewe. Ubaki hivyo hivyo, subiri ukifa ukaambiwa man rabbuka, ukamuuliza wewe malaika, utaniambia nini? Lakini kwa sababu ni ujinga pia unasumbua ujui na kwenda. Kwa hiyo ndugu Waislamu, mtu anakataa haki kwa sababu pia ni staki. Umeelewa? Staki jeuri. Analeta hoja za kijinga, ndio wote ni mtoto wa juzi. Kwa sababu yeye ni mkubwa, mtoto wa juzi. Mtu anamkataa, anakuja anamwambia, wewe si mtoto wa juzi wewe, si umezaliwa na kuona wewe hapa Musa, wewe unaniambia nini? Wewe umezaliwa hapa katoto kenye tumekalea. Babako mwenyewe tu tumemlea hapa. Wewe mwenyewe utaniambia nini bwana? Mtoto wa juzi tu. Na hayo mambo yako kwa watu wanaopenda umwinyi. Utaniambia nini bana? Na sauti zao hizo hizo utaniambia nini bana? Tumeelewa. Sasa muulize wewe mzee, wewe si wewe wa zamani au mtume? Wewe umezaliwa 40 au 30. Kama una miaka mingi 80 nini 40. Mtume wewe na yeye nani mtume sasa? Wewe na Ibn Taymiyyah nani mkubwa? Wewe kwa sababu unanizidi mimi tu ndio unaona basi tu kila mmoja ni mjukuu wako. Mtume pia mjukuu wako. Sasa naambiwa qala Allah qala Rasul sallallahu alaihi wasallam nini? Anayesema hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaongea maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaambia utaniambia nini? Kanikuambia maneno yake. Hii ndio hoja gani sasa? Lakini jeuri tu. Haya sawa, wewe ni babu basi. Allah akufanyie wepesi babu yangu, nisamehe. Hii Qur'ani unaikuta au unaikuta? Au na yenyewe ni ya juzi, unaizidi? Nimeikuta. Unaijua kiasi gani? Huyo mzee mwenyewe hajui hata sura tano. Hajui. Sasa wewe sasa kweli wewe ni babu yangu kwenye miaka na mimi ni babu yako kwenye Qur'ani. Tuheshimiane. Tuheshimiane, wewe babu yangu kwa umri, mimi babu yako kwa Qur'ani. Kwa hiyo kila mmoja mheshimu babu yake kwa nafasi yake. Nikikuita njoo usome, ujue kabisa naitwa na babu, hata kama sina mvi, babu kwenye ilmu. Na wewe ukiniita kwenye mambo ya ukubwa ya nasaa, mzee wangu alhamdulillah, kila mmoja tuheshimiane. Kwa nini? Ukileta huo ukubwa ukubwa, basi jua kuna wana haki ni kubwa kuliko wewe. Na mwingine analeta nini? Analeta hoja za jeuri. Kuna hoja za jeuri. Wewe si mtu wa juzi, wewe si wakuja tu. Yaani yeye ni alwatani, akiangalia babu yake ametoka mtaa huu. Babu wa babu mtaa huu. Sisi huu Tabora huu kwetu Tabora, wewe si wa juzi tu. Simenielewa ikhwan? Ya ikhwan, kwenye hii dunia hakuna kwao. Dunia tunaenda tu. Tusidanganyane, hakuna kwao. Ndio maana babu yako alirudi kwao. Kama dunia basi ni kila mmoja kwao kwao. Huyo babu yako aliyekufa alienda wapi? Sangebaki kwao. Duniani tunapita ya ikhwan, kun fi dunya kaannaka gharib. Usikatae haki kisa alikwambia si kwao wako. Eti kisa ya wewe si wakuja hapa. Wewe kwenu si Kigoma. Wewe kwenu sijui si Singida. Wewe kwenu si Mwanza. Wewe kwenu nini? Nitakuuliza swali, kwani mtume alikanyaga Tabora? Kwa hiyo wewe ndio unafuata nini? Usubiri mtume wa Tabora. Kama unafuata mtume hakukanyaga Tabora wala Afrika, mtume alibaki huko. Sasa na yeye akisema hapana, kila mmoja afuate dini. Hayo ni hoja za jeuri ambazo hazina maana. Kwamba huyu ni wakuja ni alwatani, hakuna kila mkoa, hakuna kila ukimchunguza mtu kwenye mkoa utakuta hakuna kwao. Huenda wewe unapoishi zama hizo haikuwa Tabora, ilikuwa ni kijiji kingine huko. Sasa hivi kwa nini haya mambo ya ukabila hayo ni ya jahilia? Mwingine anakwambiaje? Anakwambia unatukana. Ndio hoja zako wewe unatukana na wengine. Sasa tukwambieje? Ukupigie magoti wako vijana, mimi natukana kwa sababu hataki kusikia kwenye maneno nasema ujinga. Ujinga uwike ni hali, watu ni hali fulani ambayo hajaelewa vizuri. Ujinga sasa nini niziruke ujinga? Wewe soma, kwa sababu kafa bil ilmi sharafa ay yadda'ihi man laysa fihi, inatosha elimu kuwa ni utukufu kuidai asiyekuwa nayo. Wakafa biljahli dhamma au sharra an yatabarraa minhu man huwa fihi, inatosha ujinga ni kitu kibaya kuukataa mwenye nao.
Leo mtu hajui kabisa kwamba mashaallah, mtaalamu, dokta, profesa, alhamdulillah, mashaallah. Ukiambia wewe hujui soma, anakuona mjinga. Allah tabaraka wa taala anasema hivi ndani ya Qur'ani, sayaqulu sufahau, watasema wapumbavu. Sasa nikifika hapa nisemeje? Nikitaka kuitafsiri hii aya, kwa sababu kuna wazee watu waliwahi kunikaisha, huyu bwana anatukana, matusi walioleta, wanasema anasema mjinga, anasema hatujasoma, wanasema mpumbavu. Nikasema hivi nalisema katika mnasaba gani? Haya, nikamwambia Allah anasema mathalu alladhina ittakhadhu min duni llahi awliya kamathali al-ankabut. Nikifika hapa kwenye ankabuti nitafsiri nini? Vibanda. Aya, Allah anasema kamathali alhimari yahmilu asfara. Nitafsirije hapa? Mfano wa punda. Hii ni mfano Allah anaitoa. Allah anasema mathaluhum kamathali lkalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Mfano wao, mfano wa watu ambao wamemfuata shetani wakafuata matamanio yao, matamanio ya nafsi zao, ni kama mfano wa mbwa, ukimbeba na hema, ukamhurumia, ukimwacha atembea na hema, labda amechoka, anatoa wewe tumbebe, ukamweka kwenye gari ana hema. Ndio watu waliokina wenyewe. Mtu jahili, mtu wa mtamanio, ukimnasihi, ukimwambia, ukimnasihi ana hema, ukimwachia yaishi maisha yako ana hema, bado endelea na fitina, tushaachana na wewe, endelea na fitina zako, bado ana hema. Sasa hawa kadri mnavyowasaidia hawasaidiki. Kwa hiyo jambo la msingi, kuna mtu mwingine ili umsaidie lazima uonyeshe roho ngumu, ndio utamsaidia. Yaani huruma yake ni kuwa na roho ngumu. Simeelewa? Una kidogo chako, ni kidogo chako kweli umekilea. Kila ukikipa mtaji kinaharibu. Kila ukipa mtaji mara umesikia kimepigwa, mara kimefanyaje, kimebaka mtoto wa mtu, mara kimempiga mtu. Sasa kile ili ukihurumie, kichukua ukiweke ndani, kifungwe wiki mbili, tena waambie mkiwa mnakipiga mikongoto kila siku, ikishapigwa pigwa huko ndio kinakuja kutulia. Kwa nini? Kuna wakati mwingine huruma inahitaji uwe jasiri ndio msaidie mtu. Chizi hataki kupewa dawa. Sasa inabidi apigwe kidude, apigwe sindano ya kulala ili apewe dawa. Kwa nini? Kwa sababu ndio hivyo. Kuna watu wengine hawaelewi, lazima ongee kidogo maneno makali ili umsaidie aelewe angalau. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeongea maneno mengi na muda umeenda, kwa hiyo naomba nitosheke na hayo kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanafanya watu waache haki ni jeuri tu. Jeuri, mtu hataki tu. Au mwingine akwambia anafuata mienendo ya babu zake, mambo aliyakuta halasi, anaogopa sirogwe. Wewe utaongea uchawi hapa, wewe subiri kwanza, simeelewa. Hakuna mchawi siku hizi kutishia mtu, la wala yuflihu sahiru haithu ata. Dawa ya mchawi ni kumuumbua. Dawa ya mchawi atandikwe. Uchawi dawa yake ni kutandikwa hadharani. Ukiogopa kurogwa ushaanza kuwa na wasiwasi. Hata ukisikia feni umeme katika umerudi ghafla, feni ya huko, nafikiri umerogwa, unashtuka ndani, utaishi kwa wasiwasi. Kwa hiyo wachawi wanatandikwa, na ndio maana wachawi wamekata tamaa kwa ahli sunna wal jamaa. Kuwa salafi ni dawa ya uchawi kabisa. Ukishakuwa salafi wala usiwaze. Watu wengine hapa Tabora hapa ulali asubuhi nini, acha kudanganyana bana. Sijui nini tena, maana pa uchawi ndio panaongelewa uchawi. Wachawi ni wajinga, wachawi ni watu wa hovyo, siokuwa na akili, ni waharibifu. Na ndio maana adhabu ya mchawi kwenye dini kuuawa tu, kama dola ya Kiislamu ni mjitu waharibifu sana. Sasa Muislamu asiongee uchawi eti anaogopa kurogwa, na yeye hajakaa sawa. Dawa salafia ni kiboko ya uchawi. Unataka uchawi kuwa salafi, alhamdulillah. Maki na wao nafikiri kila kitabu, najua Mungu mchawi alizoea kuroga, alizoea mambo ya kurogaroga, kila kitabu anachokiona nafikiri cha kuroga. Anasema wewe wale watu na vitabu wale sawa. Ndio maana hata vitabu vyetu vikae sebuleni sebuleni.
Kiona mtu ajisikia uchawi namkaribisha kahawa, maktaba. Hapana, hawa watu vitabu vyote vimejaa uchawi, yaani ndio wanavyodhani hivyo. Sasa wakaa hivyo hivyo, haya na sisi dawa inapeta, alhamdulillah. Akija dawa mwanaharakati, shekhe wa kiharakati anachezewa chezewa, ndio maana anakuwa anaogopa salafu, kamchezea na ujinga huo, mchezee kabisa. Hata tunajua kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa uchawi, lakini ilikuwa ni ibtilaa ya kuonyesha kwamba na yeye ni binadamu. Lakini tunajua wala yuflihu sahiru haithu ata, as-sihru haqqun wa lahu ta'thirun lakin bima qaddarahu al-qadir. Tunajua ndio maana dawa salafia, alhamdulillah. Kwa hiyo salafu usiingie hovyo hovyo, utapasuka mwenyewe. Kwa hiyo jambo la msingi, ndugu zangu, tuithamini dawa salafia na tumshukuru Allah kwa kuwa katika dawa salafia, na tuishike kwa nguvu. Na dawa salafia kuishika kwa nguvu si chuma, sio nini chuma. Dawa salafia hatuhitaji kifua chako, hicho kifua chako wewe pambana nacho mwenyewe kwenye shughuli zako. Dawa salafia tunahitaji ilmu, kusoma. Kijana anasifiwa kwa ilmu, ama kucheza vyuma waachie waimbaji. Simenielewa? Siku hizi chuma si dalili ya kwamba wewe una nguvu. Kama chuma ingekuwa ni dalili ya nguvu, wanamuziki, unakuta mwanamuziki, unaona sikinaona tu huo kwenye nini, ana kifua kinafika hapa, alafu uliza kazi yake. Sasa fikiri labda ni mzigo, kazi za wanaume, labda anafanya kazi kubwa, kazi yake anaimba. Kuimba kunahitaji kifua? Simeelewa? Kuimba wameruhusiwa wanawake, kazi za wanawake, kwa sababu ni ndogo ndogo, nyororo za kujilegeza legeza kwa mnasaba maalum. Mwanamke kwa sababu ni kazi yake kulegeza sauti nini, anaweza kaimba kwenye harusi. Wewe mwanaume barobaro, lifua likubwa, alafu kazi yako anaimba, ni kugeuza mambo kugeuza. Alafu mkewe mfanyakazi anatafuta riziki, yeye anaimba. Simenielewa? Watu wachafu sana. Kwa hiyo dini inahitaji nguvu, nguvu ya imani, nguvu ya ilmu, nguvu ya kufanya kazi dini yetu. Dini inahitaji kuthibiti katika dini. Tunaomba Allah salama na kuthibitisha, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.